And right now tunaanza na msanii Mbosso ambaye tumeona bwana kwa 2024 amefanya vitu vizuri, tukaona ametoa nyimbo yake ile ya Over Over, kuonyesha kwamba ni wewe ukienda tume break up imekuwa ni over, lakini ametoka WCB bwana, na ukiangalia kwenye Instagram account yake amedelete kila kitu. Ni nini ambacho kimemfanya adelete? Jimmy?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba kikubwa ambacho kimemfanya Mbosso kudelete vitu vyake kwenye akaunti yake ya Instagram ni kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, kwa sababu inasemekana kwamba Mbosso sasa hivi ametoka WCB, lakini japokuwa meneja wa WCB Diamond Platnumz bado hajaliweka wazi hilo swala, lakini chawa wake Baba Levo alisema kwamba Mbosso kaondoka WCB, na fununu zilivyokuwa zinaendelea ni kwamba hakuna chochote alichochajiwa pale kulingana na the way ambavyo alikuwa anaishi na wale watu pale WCB. So naweza nikasema kilichofanya mpaka Mbosso akafuta vile vitu vyote vya kwenye akaunti yake ni swala zima la yeye kujitoa Wasafi, Usafini.
Yes bwana, tumemsikia Jimmy. Jimmy anakuambia yani yeye swala lililomfanya Mbosso kutoka ni nini ni? Ngoja tumsikie na Amili, Proud Boy.
Yes, mimi kwa upande wangu nizungumze tu kwamba kwa jinsi ambavyo naona issue ya Mbosso mpaka sasa hivi yani officially kwamba hayupo Wasafi. Hiyo ni issue ambayo Tanzania inabidi waweze kufahamu kwamba Mbosso anahitaji kuwa solo artist na pia anahitaji management mpya kwa sababu alizungumza mara ya kwanza, lakini pia tumeona kwamba kwenye ile story yake hajazungumza wazi, lakini kwa mujibu wa watu wake wa karibu ambao sisi kama Fim Online pia tulizungumza nao, wapo ambao wanasema kwamba Mbosso this time around ni kwamba ni msanii huru, na pia management ya Wasafi ambayo waliishi nayo vizuri ni wazazi wake, na pia mkataba wake ambao walisaini na Wasafi ni mkataba wa miaka 8. Ukiangalia unaona kwamba mkataba umekwisha, na katika termination ya contract ambayo alisaini na WCB ni kwamba wamefikia ile mutual agreement kwamba makubaliano ya pande zote mbili, na Mbosso ameona kwamba ni right time kwa yeye kuweza kuwa msanii huru, na mimi I'm glad for that kwa sababu naona kwamba ni time ambayo Mbosso inabidi aweze kutafuta challenge nyingine kwa sababu ni msanii mkubwa, moja kati ya talented artist ambao wa Tanzania, na wish kwamba kumuona kwamba akiwa msanii ambaye anafanya kazi peke yake.
Yes, tumeona kwamba kuna wasanii wengi ambao wamekuwa wakitoka Wasafi. Kuna Harmonize naye alikuwa Wasafi, tumeona kuna Lavalava alikuwa Wasafi, lakini issue ya Mbosso imeenda viral sana, nafikiri kutokana na kwamba imeonekana kwamba Mbosso anatoka bila kulipa kiasi chochote kile cha fedha, na tuliona kwamba uko nyuma huyu mzee mzima Konde Gang Harmonize kulizuka ugomvi, kulikuwa hakuna maelewano, na mpaka sasa tunaona kama yale maelewano yapo, lakini sio kama ambavyo tulitarajia huko mwanzo. Wewe unalizungumzia hili swala?
Kwa mimi naweza nikasema kitu kimoja, kwa sababu ukiangalia Mbosso alikaa Usafini kwa muda zaidi ya miaka 7. Alafu issue sio mkataba kuisha, kwa sababu kama tutakumbuka vizuri mkataba wa Harmonize uliisha na akasaini mkataba mwingine wa kuongeza muda. Kwa hiyo issue sio mkataba kuisha. Issue ni kwamba mpaka Wasafi pia wamekubali Mbosso kuondoka, inamaanisha kwamba wamemuona ame grow up, anaweza kusimama mwenyewe na akawaachia fursa ambayo ameacha Usafini watu wengine kukaa pale na maisha mengine yakaendelea.
Na tukiwa na ile story ya Aslay. Aslay ni mtu ambaye alikaa kimya kwa muda mrefu sana tumeona. Na tuliona kama Marioo aliweza kumshirikisha katika albamu yake ya The Godson, si ndio? Na akasikika sikika hivyo, lakini sasa hivi kumezuka tetesi za kwamba Aslay ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kujiunga na WCB chini ya mzee mzima Diamond Platnumz. Kwako Amiri, unalizungumziaje?
By the way, kwa upande wangu nizungumze tu kwamba naona kama ni rumors, sio official, haijakuwa confirmed kwamba huyu nani Aslay atajiunga na WCB, kwa sababu ukiangalia Aslay background yake, mahusiano yake na Diamond Platnumz ni kwamba kulikuwa na yani kutokuelewana, yani kwamba sio washikaji sana, lakini pia uongozi wa WCB hawezi kuwa interested na msanii kama Aslay. Ukiangalia siku ya leo katika akaunti ya Raiza amepost na kusema kwamba hivi kuna wasanii 6, yani wanahitaji wasanii 6 kwa mwaka 2025 wawe signed under record label ya WCB, kwamba wanahitaji damu changa, wasanii ambao hawajawahi kuwa wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo wanahitaji kufanya biashara, kuingia katika biashara na underground, sio Wasanii ambao washakuwa kwenye muziki, na hata pia ukiangalia aina ya muziki ambao anafanya Aslay, sioni kama anaweza kumatch na ile lifestyle ya Wasafi, kwa sababu ni msanii ambaye alishawahi katika record label kajitegemea, na ni msanii ambaye kashaonyesha impact katika muziki wake. Kwa hiyo sioni kama Aslay anaweza kawa na kitu kipya kuongeza katika record label WCB. Kwa nahisi kwamba ni rumors, lakini hawezi kuwa WCB.
Na kwako Jimmy, tumeona kama kulikuwa kuna hali ya sintofahamu kati ya Diamond Platnumz na Aslay kwamba walikuwa wanamshare Tessy, na inasemekana kwamba ndio ugomvi ambao uliweza kuwafanya wao wakawa na ile misunderstanding. Je, unafikiri kwamba hizo tetesi za Aslay kuingia kusajiliwa kwenye lebo ya WCB inaweza ikawa ni kweli kutokana na ugomvi ambao ulikuwepo nyuma, na chanzo cha ugomvi wao inasemekana ni Tessy Chocolate?
Kwangu mimi siwezi nikasema kwamba hiyo ni sababu, lakini nikukumbushe pia mwaka 2023 kuna event moja Diamond alihudhuria na alisema kwamba angepata nafasi ya kumweka Aslay kwenye mikono yake basi Aslay angefika mbali, kwa sababu pia Diamond alikuwa anamuona Aslay ni mtu mwenye kipaji na alikuwa ana wish sana kumuona yupo safini au anamsimamia katika kazi zake. Kwa hiyo yeye pia Diamond alikuwa na wish, isipokuwa labda huenda muda ulikuwa bado. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba swala la mapenzi kuhusiana na masuala ya Tessy na nini siamini sana, lakini nachoamini ni kwamba yale maneno ambayo Diamond alishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba Aslay akipata nafasi WCB au kwenye mikono yake basi anaweza kafika mbali hivyo.
Na kitu kama hichi hapo bwana, ni sisi ambao Fim Online tunatamani kukiona kwamba je, ni kweli Aslay ataingia WCB. Lakini tukimzungumzia msanii Zuchu, Zuchu bwana amekuwa ame glow up sana, alafu ni mtu ambaye hatumii nguvu kubwa katika kupromote kazi yake, na alishasema, alijibu comment ya shabiki mmoja ambaye aliweza kucomment kwenye Instagram account yake. Lakini tumeona kwamba Zuchu amejenga nyumba, si ndio? Na sio wa kwanza, tumeona kina Nandy, kina Gladness Kifaluka, huyu msanii wa comedy ambaye Juma Lokole alikuwa anamtania kwamba amezaa na Mwarabu wa Facebook. Lakini kwako Amiri, hili swala limekaaje kuhusiana na Zuchu kuweza ku grow up kwa haraka?
Kwa upande wangu nizungumze kwamba ukizungumzia moja kati ya best female artist of all the time Tanzania, East Africa, wasanii wa kike ama msanii wa kike ambaye anafanya vizuri by the way kwa miaka kama 10, decades, kwamba nizungumzie miaka 10 ukiachana ile kipindi cha kina RJD, wakina sijui wakina nani hao wanaitwa, lakini kwa generation hii fanya vizuri katika hizi digital platforms, ukizungumzia Spotify, Boomplay, numbers, angalia YouTube. Kwa hiyo pia sio kwamba anafanya peke yake, ni record label WCB. WCB ni niseme kwamba ni record label ambayo imeweza kuwachukua wasanii wake from the scratch to the global katika level za kimataifa. By the way, unamuona Zuchu sio msanii ambaye anafanya na wasanii wengine. Kuna management ambazo zimejaribu kama vile our Konde Gang walikuwa na msanii wao anaitwa nani yule?
Angela.
Angela. Tumeona kwamba Angela alianza vizuri na walianza safari yao pamoja na Zuchu, lakini mwenzake ame grow up, amekuwa mkubwa, amekuwa international. Tumeona kazi zake, anatajwa numbers kwenye social platform, lakini pia kuna kazi kazifanya za kimataifa nyingi kubwa, na juzi tumeona kwamba alikuwa Zanzibar na Ayra Starr. Msanii ambaye kafanikiwa career yake, maisha yake, lakini pia yupo chini ya Diamond Platnumz. Diamond macha yake tupo amejenga, amefanikiwa. Sambusa Zuchu jamani.
Anatoa mkwanja mrefu.
Yeah, yani imagine kwamba kwa macha hao wakina Baba Levo wamejenga, wakina Mwijaku. So this time kwamba kuona kwamba Zuchu amesucceed, mimi nahisi kwamba ni issue ambayo ya kawaida. Zuchu ana pesa, yeye ana mawe.
Unanishawishi kama niwe chawa wa Diamond Platnumz. Maana mpaka sasa hivi sijamiliki mjengo. Lakini tukiendelea hapo hapo ambapo Bwana Amiri ameishia, tunaona kuna msemo unasema kwamba kiatu cha mtu huwezi kukivaa, kwa maana ya kwamba huwezi kufeel what I feel, kile kitu ambacho mimi ninakihisi. Kwako Jimmy, tunaona kwamba Zuchu kuna mambo ambayo yanatokea. Tukitoka kuhusiana na mambo ya ku grow up, nini mambo ya mitandao ya kijamii, na tunaona yanatokea kwenye social realities kwamba swala zima la mahusiano. Kumekuwa kuna tamthilia ya The Reality, I think.
Yeah, sure, Young Famous in Africa.
Imekuwa ikionekana kwamba Diamond vitu anavyovifanya, kwanza anamkataa Zuchu kwamba ni mfanyakazi wake, and then wamekuwa kama ni reality, basi ile kweli ni reality wanafanya. Je, kwako wewe ungekuwa kwenye upande wa kitu hicho, unamshauri nini Diamond Platnumz na Zuchu ili aweze kuvumilia na kuzidi ku grow up, tuone vitu ambavyo amevifanya vinazidi kufanyika zaidi na zaidi?
Tukizungumzia kwenye swala la uvumilivu kwa Zuchu, Zuchu kwa Diamond, si ndio? Na ndio maana mara zote mimi naona inakuwa ni bora zaidi kumpata yule mtu ambaye anaelewa nini unafanya. Inakuwa ni nzuri zaidi, japo sometimes inakuwa ni ngumu. Unajua kuna matendo mengine yanakuwa ni ngumu zaidi kuvumilia, lakini kikubwa ni kumpata yule mtu ambaye anajua nini unafanya. Sijui unaelewa kwamba hapa ni kazini na hiki ni hiki kinaenda hivi. Kwa hiyo inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi hapo mimi naweza nikasema kwamba issue ni kumpata mtu ambaye mna match na anajua nini, yani harakati zako anazijua kwamba hiki kiko hivi, kidogo inaweza kupunguza ile gumzo kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa nini iko hivi, no. Kwa hiyo mkielewana hapo na akajua mitikasi zako zote inakuwa sio ngumu tena.
Na kwa maana hiyo Jimmy anamaanisha kwamba ukiwa mvumilivu na uweze kutenganisha kati ya mahusiano na kazi, kuna kitu utagain, si ndio? Wanakuambia hivi kwamba usitie asali maji, utamaliza utamu. Na hii ni Fim Online na mimi nilikuwa the mom queen, the lioness queen of my voice. Niko na Amili Amili na nilikuwa na Jimmy. Nenda ka subscribe mjini YouTube ili uweze kupata vitu ambavyo viko bora. Bye.